Naam, mpenzi mtazamaji wa HTM TV, na leo hii msanii BILLNASS anaonekana kama amejeruhiwa hivi. Hiyo picha nafikiri unaiona hapo kwenye skrini yako, na kama kwenye mdomo na upande wa shavu hapa, na juu ya jicho pale kuna kama kuna jeraha. Ni hiyo picha ni ameposti yeye mwenyewe, na lakini kwenye location anaonekana yuko Central Police Station, yani anaonekana ni kama amekwenda kutoa taarifa kutokana na katukio lililomkuta kijana wetu. Tunajiuliza wengine ni nani amesababisha hili tukio na kwa nini mpaka kaka yetu BILLNASS amefikia hatua hiyo. Lakini BILLNASS akuonesha picha hiyo, aliambatanisha na maneno, anasema hivi: mjinga ni mtu maskini wa fikra ambaye hajui kama tatizo lake ni kubwa kuliko umaskini ama ufukara wa kipato. Alafu alama ya kushangaa. Mjinga ni mtu ambaye hawezi jua thamani ya umri, mkato, utu, hata jinsia yake. Anaweza kiuka mipaka ya utu na yuko razi ya kutumikishwa kuwa mpambe, kuaidi, hasidi na mbea hata kama ni mwanaume. Mshahara wa mjinga wewe msifie, mpe mshahara wa kumwekea karibu kama kivuli. Tusiwatenge watu wajinga. Uzuri siku hizi wajinga pia wanaoa na wanaweza kuoana na wajinga wenzao. Heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka 2020 kwa wajinga na wapambe wote duniani. Ee Mungu niongoze nisiwatenge ndugu na marafiki zangu wajinga, maana hakuna jeraha kubwa kama kuzungukwa na watu wajinga ambao hawawezi kuuficha ujinga wao. Ndo maneno ameandika BILLNASS. Watu wakawa wanajiuliza ni nini kimemsibu? Watu wakawa wanajiuliza ni nini haswa anachokimaanisha msanii BILLNASS. Lakini Official Shilole hapa chini akasema, mdogo wangu, kama kuna mtu kakupiga niambie, nao nije nitandike vizuri, maana huwezi kuonewa na mimi nipo sinsia. Afu akamalizia na emoji ya kucheka. Lakini Steve Nyerere akashangaa kwanza, akasema du, kiki hizi umebakisha kupaka mavi tu, mtacheka. Amemalizia hivyo. Tunakuja kwa Bob Cat, host wa kipindi cha Bamba Live, anasema tu check VAR, hiyo ni penalty. Alafu akamalizia na emoji ya kucheka. Lakini tunakuja kwa Haji Manara. Haji Manara, video ya mwisho kutoa BILLNASS, Haji Manara pale alimpa nafasi Haji Manara akaonekana. Lakini Haji Manara yeye amesema hivi, always mimi najua Omi, akamtaji OMMY DIMPOZ, akasema always mimi najua OMMY DIMPOZ ni fala sana, kwa nini kafanya vile? Kesho twende tukampige jirani yangu yule, najua hadi genge analoenda kununua bamia. Mdogo wangu mimi nipo kakio, unyonge hakuna siku hizi. Akamalizia na emoji ya kucheka, alafu na emoji kama anaondoka vile. Lakini haikuishia hivi hivi. OMMY DIMPOZ akamtaji Haji Manara akasema da, mnanionea tu. Kwa nini ameandika hivi? Anafikiria kwa maana ni OMMY DIMPOZ alitusurprise mwaka huu wa 2020 2020 kwa kuposti picha za mahaba akiwa na Nandy. Wakasema sasa watu wanajiuliza ni OMMY DIMPOZ kampiga BILLNASS au ni kipi kinaendelea kati ya hawa watu maarufu? BILLNASS anaonekana kama ameumia sana hivi, watu wanamshtumu ni OMMY DIMPOZ, lakini ni kama utani hivi, lakini tusubirie tuone nini kitajiri. Hii HTM TV ipo tayari kukusogezea matukio. Uache maoni yako hapo chini. HTM tunasema sauti yako chaguo lako.